Kamati kuu ilimalizika jana na saa moja ijayo tutakuwa na halmashauri kuu ya taifa ya chama ambayo tunategemea itakwenda pengine mpaka mchana saa 7, alafu kuanzia saa 8 tunaweza tukawa na mkutano mkuu wa taifa ambao sijui utaisha saa ngapi, lakini ilikuwa ni mkutano ambao ulipangwa kwa siku nzima. Na labda kwa kifupi sana, kwa kuwa imeshatoka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, nataka nithibitishe kwamba majina matano yaliyopendekezwa na kamati kuu kwenda kwenye halmashauri kuu ya taifa ni ndugu Asha Rose Migiro, ndugu Amina Salumu Ali, ndugu January Makamba, ndugu Bernard Camillus Membe na ndugu John Pombe Magufuli. Hayo ndiyo majina matano ambayo yanapelekwa kwenye halmashauri kuu ya taifa kwa ajili ya kupata majina matatu ambayo yatapelekwa kwenye mkutano mkuu wa taifa kwa ajili ya kupata jina moja. Kwa utaratibu wa kawaida nisingeyatangaza, lakini kwa sababu ya hali halisi na mahitaji na kwa kweli kujaribu kuzuia upotoshaji wa aina yoyote, nimelazimika kuyatoa hadharani kusema haya ndiyo majina, na hata hivyo tayari yako kwenye mitandao na yanajadiliwa sana. Kwa hiyo haya ndiyo majina matano, na halmashauri kuu na kamati kuu imekwisha. Sasa tunajiandaa kwa ajili ya kikao cha halmashauri kuu kuanzia saa 4.
Na
Kama yako maswali sasa naomba kujibu.
pengine hapo
Naam, kuna wajumbe jana wamejitokeza na kupinga maazimio ama kauli ya kamati kuu. Labda hili unalisemaje?
Kama wako watu ambao hawakuridhika, vikao vitashughulikia kutoridhika kwao.
Je, ni kweli utaratibu wa kufuatwa mara hii? Kwa sababu wanasema majina yameanza kuingizwa chini kabisa kwenye kamati ya maadili.
Nasema kama kuna mtu hakuridhika na anadhani utaratibu umekiukwa, ataleta malalamiko kwa utaratibu rasmi ndani ya chama na malalamiko yatashughulikiwa, ikiwezekana kama sio leo basi baada ya uchaguzi.
Ulinukuliwa kusema kwamba hakuna kipengele cha kukata rufaa. Sasa unasema malalamiko yatakuja kwa namna ipi? Unamaanisha nini?
Kwanza ni upotoshaji kusema nilisema hakuna kipengele cha kukata rufaa. Nilichosema nilisema kanuni juu ya wale ambao waligombea na sio ile habari ya jana, kwa sababu ya jana wanaosema hawakuridhika sio wale ambao waligombea. Kwa hiyo hii haina uhusiano na wale ambao waligombea, isipokuwa hata siku ile nilichokisema kanuni, nilisema hivi, kanuni haisemi utaratibu wa kukata rufaa usiporidhika na uteuzi, isipokuwa uzoefu ndani ya chama chetu zaidi ya mara moja watu wamewahi kukata rufaa, na nikatoa mfano wa mzee Malecela. Bahati mbaya baadhi ya vyombo vikaamua kuripoti, na hapa anasema hakuna utaratibu wa kukata rufaa. Kukata rufaa, kueleza kutoridhika ni haki ya mwanachama, isipokuwa ifuate utaratibu na chama kitasikiliza. Na ndio maana hata hapa nimesema kama kuna mtu hakuridhika, utaratibu utafuatwa, kama kuna kuomba kupewa maelezo, lakini nasema haki ya kueleza kwamba hukuridhika ipo.
Kuna mpasuko ndani ya chama?
Hakuna mpasuko ndani ya chama. Chama hichi ni kimoja, na ndio maana kikao jana kimeisha vizuri na leo vinaendelea vikao vingine.
Kando yangu hapa namuona